Ilala pamoja na kupata hati safi. Hati safi ni hii mliokusanya kwa 110%, lakini inside kuna mambo mengi ambayo yangeweza kama ingejulikana mapema hiyo hati isingepatikana, na hii haina tija. Na ningependa nizungumze hii hapa iwe ni mfano kwa halmashauri zote nchini kwamba uko mwenendo unaoendelea kwenye halmashauri zetu wa kutengeneza udanganyifu kwenye mfumo wetu wa kukusanyia mapato wa kielektroniki, na mwenendo huu unawafanya wakusanyaji wetu huko kwenye vituo vyetu kudanganya mapato waliopata kwa kutotumia mifumo yetu ya kielektroniki na kueleza kwamba mitandao ilizima. Anaamua kuzima kwa masaa mawili matatu, halafu mapato ya masaa yote matatu ni ya kwake. Lakini atakapoona hazitoshi, anapomaliza muda wa ukusanyaji, anapokuja huku zile fedha hazifuati utaratibu. Kwa maelekezo ya serikali, fedha ile ni lazima ipelekwe baada ya kupokelewa kutoka kwenye vituo, lazima yote iende benki. Waheshimiwa madiwani, kinachoendelea kwenye halmashauri yenu, fedha nyingi baada ya kupelekwa benki haiendi benki, na usipopeleka benki ukataka kuitumia tena kwa visingizio tu, nalipa vibarua na nani vibarua, lazima fedha itoke benki. Ndio utaratibu wa fedha. Huwezi kusema ulikuwa na malipo ya haraka haraka. Kama malipo haraka haraka, maanake ungejua, ungekuwa na fedha umetoa benki imekaa hapa kwa ajili ya shughuli mbalimbali, sio hii iliyoingia leo ambayo haijaenda benki. Na nasema haya wote mnajua kwamba mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mara kadhaa amekuwa na msisitizo wa eneo la mapato, lakini sio mapato tu, na matumizi yake. Na amekuwa akisisitiza eneo hili la mapato kwamba kila mmoja awe makini na mapato. Tunahitaji mapato zaidi, tujenge miradi mingi zaidi. Ilala nyie hapa kwa muda mrefu tu fedha inayokusanywa kule inayoletwa hapa kidogo kuliko inayopelekwa benki. Taarifa ya ukaguzi uliofanywa hapa na CAG, ambao pia Mheshimiwa Waziri ilikuwa aje hapa akapata dharura na mkuu wa mkoa akaja, kwa fedha iliyokuwa imekusanywa na wale mawakala niliowasema, na kila wakala hapa ana jedwali lake, na mimi nitalisoma ili madiwani mjue kinachoendelea kwenye halmashauri yenu. Fedha iliyokusanywa bilioni 4 na laki 4, fedha iliyopelekwa benki ni bilioni 1.1. Fedha iliyobaki haikwenda benki, na kwa mujibu wa taarifa CAG hazijulikani zilipo. Unakusanya 4 unapeleka kamoja, halafu zilizobaki nyingine zote hazijaenda benki na hazijulikani zilipo, kwa mujibu wa CAG. Na CAG ni taasisi inayoheshimika, sio kuheshimika tu, aminika. Na CAG ndo kiongozi, yani anayetuongoza serikali kujua yanayoendelea ndani ya serikali. Na kila anaposema CAG hatupaswi kudharau, lazima tuchukue hatua, kwa sababu pia na yeye anasema ili tudhibiti hali hii tunaishauri serikali kufanya 1, 2, 3, 4. Tukidharau hilo linajirudia mwakani na mwaka ujao na mwaka ujao. Ndio nimesema ukaguzi aliofanya CAG hapa utakuwa ni mfano wa maeneo mengine. Wako hapa wanakusanya kila mwaka, na hii ni taarifa ya miaka miwili ya fedha.
Taarifa zinakuja kwenu, sijui kama mnaambiwa au mlikuwa mnadanganywa. Hata hizi za mawakala miaka miwili ya fedha. Lakini sio hao tu, pamoja na watumishi wetu wa umma ambao wameajiriwa na wameapa kufanya kazi kwa nidhamu, kwa weledi na uaminifu. Tena kama wapo wasimame tu. Jessica Jonathan Lugonzigwa, afisa hesabu, hawajaja leo. Walijua nini? Haya, yeye makusanyo halisi ni bilioni 1 milioni 322, amepeleka milioni 609 katika kipindi hicho. Nyingine zote za kwake. Ndio utaratibu. Huo ndio utaratibu wa serikali. Huo ndio utaratibu wa utumishi. Tena afisa hesabu Nina Mwakasita Anyubile, msaidizi wa hesabu, amekusanya milioni 583 laki saba na kumi, kahusisha benki milioni 89. Taarifa zake za kupeleka benki milioni 89. Yupo? Hayupo. Juma Omari Nganyanga, afisa mifugo, amekusanya milioni 550, kapeleka milioni 66 tu. Deogratias Benedicto, huyu afisa hesabu namba 1, huyu naona taarifa zake zimekuwa skipped. Josephine Gadiel Sandewa, afisa hesabu, milioni 736, kapeleka milioni 67. Na wote hawapo. Hamkuwaambia waje? Au wao ni wadogo wadogo? Leo mmekuja wakubwa wakubwa tu. Kiala Shabani Kasomanya, afisa hesabu, milioni 503, kapeleka milioni 423, bado milioni 79. Mogos Marcel Shingilile, afisa hesabu, milioni 100, kapeleka milioni 76. Faraja Kataze, afisa hesabu, milioni 143, kapeleka milioni 50 tu. Pius Majura, afisa maendeleo ya jamii, milioni 124, kapeleka milioni 28 benki. Felix Venerando Balema, afisa mifugo, milioni 71, zilizopelekwa benki milioni 29. Alinanuswe Mwasandube kakusanya milioni 73 laki tano, kaleta milioni, kapeleka benki milioni 18. Sasa hawa wako 19 walikusanya bilioni 7.2, zilizokwenda benki ni bilioni 1 tu na point 8. Bilioni 5 hazipo. Point hamna. Na ndio zinafanya jumla ya bilioni 10. Na hawa pia ambao ni kampuni ya Magister General Traders pamoja na Peak Trading Limited, hawa hawakuwa na mikataba iliyo halali, iliyo hai. Kwa hiyo idara ya uhasibu ilikuwa inakaa na hawa watu wanawatuma kazi bila kuweka mikataba, wakati baraza madiwani limeagiza lazima kuwe na mikataba ya watu wote wanaokusanya mapato. Sasa haya yote haya idara ya uhasibu inajua, si kama mkurugenzi alikuwa ajui, na wewe ndio accounting officer, haya yanaendelea ya fedha na wewe upo. Lakini pia huyu wakala ambao mmeruhusu pia aingie na kutoweka mkataba, huyu Peak Traders, Peak Trading Limited pamoja na kampuni inaitwa Workers General Supply. Hawa ndio walikuwa na tempa hata zile POS zetu, POS zile, kurudisha tarehe nyuma. Na hapa walijipatia milioni 131,356,400. Yaani kumbe hapa watu walikuwa wanafanya wanavyotaka tu. Tutachukua hatua maelekezo yote ya CAG. Na kama kuna mtumishi kati ya hawa amehamishwa, arudishwe hapa, aende TAKUKURU ahojiwe, atatupa maelekezo, hawa waendelee, hawa warudi mahali pa kazi. Huo ndio utaratibu wa serikali.